Ni apu limeleta shilingi ngapi ili atupikie chai tuje kushiriki ibada. Si mnaona eh? Sasa huyu ni mtoto tu amesema kama mtoto, lakini enzi za kukaa na kutegemea kwamba sadaka imetolewa kiasi gani, kwa sababu maisha ya sasa hivi sisi wote tunafahamu ni magumu. Hata kama kuna posho wachungaji wanalipwa, hata kama kuna posho wewe mama mchungaji unalipwa kanisani kwako, lakini haitoshelezi mahitaji yetu ya kila siku. Sasa tutakwenda kukopa kwa washirika, tutakuwa tunaombaomba kanisani. Nyakati nyingine hali zikiwa ngumu sana, naelewa, lakini sisi ni kielelezo katika ule ujuzi, maarifa Mungu aliyokupa kama mwanamke. Mwanamke unayeweza kufanya vitu 10 kwa wakati mmoja, umesimama hapo hapo, unaamuru hiki, unafanya hiki, umekaza sijui kanga ya mtoto mgongoni, huku unasonga ugali. Hiyo akili iwe kielelezo kuwa mwanamke wa mabadiliko ya uchumi katika maisha yenu ya kifamilia. Ninaelewa kuna huduma nyingine ni kubwa, wamepita miaka miaka, makanisa yamekuwa, kuna nyanja nyingi, lakini nimegundua hata katika hizo wapo wake za wachungaji ambao wanaweza wakasimama wakafanya kazi nyingine. Mama yetu alitushuhudia kwamba hata yeye hakai na kungoja, ana vitu anavifanya ambavyo si tu kwamba vinasaidia katika huduma, labda huduma inajika, sina hichi, sijaliwi, wakati Mungu ametupa maarifa na hekima. Ukishajitambua na kufahamu kwamba kazi yangu ya kwanza niliyoitwa kwayo, mimi ni mke wa mchungaji, ni msaidizi kwa mchungaji, utaruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, akuelekeze tufanye kazi gani, miradi gani. Kesho tutaangalia miradi mbalimbali ambayo kwanza mimi sitii moyo sana miradi ile inayowa involve wake za wachungaji. Wiki hii hayupo, wiki ijayo hayupo, sijui yuko Korea, sijui yuko India, sijui yuko wapi, au yuko mikoani anazunguka. Wala sisemi kwamba nakukataza, lakini tuwe na kiasi, tujue wito wetu kwanza, nafasi yetu kama wake za wachungaji, wasaidizi kwa waume zetu, ili tusitawanyike tukaleta mianya na mwisho wake kudorora kwa huduma. Siku msaidizi kwa mtumishi wa Mungu katika huduma. Sasa nifanyeje ili tuboreshe uchumi, uchumi ambao inawezekana unapoanza ile kwamba mmeitwa, mmepelekwa kituo fulani, mmetumwa mahali fulani, mnapoanza hamuanzi na kuchungulia kikapu cha sadaka. Mnaanza kwa kuwekeza kile kidogo Mungu alichowapa, halafu kupitia hicho Mungu atakikuza na kukiinua. Naamini kama tukielewa kwa upana dhana ya uchumi, itatusaidia katika juhudi zetu za ujasiriamali na kupelekea kuona faida ya bidii yetu. Kwa muhtasari, uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yetu. Unajumuisha uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Kwa mfano nikisema uzalishaji, mimi nazalisha, natoa maziwa, yani nakamua maziwa. Usambazaji siwezi kukaa nayo, lazima niyauze, kusambaza. Na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Ili nieleze kwa lugha rahisi, uchumi ni nguvu ya kununua. Mtu anayeweza kununua chakula chake bila shida ana uchumi mzuri kuliko mwenzake anayetaka kununua bidhaa ile ile lakini hana uwezo wa kuinunua. Kwa mfano, mchele mzuri Kwetu kule sasa hivi wanauza shilingi 2000 mpaka 2200. Huchambui, yani hutakuta kitu chochote kile. Wewe unauangalia tu hivi unaosha. Sasa mwingine anatamani na mimi ninunue mchele wa 2200 ambao hauna kazi. Sasa nguvu ya uchumi ikoje? Nguvu yako ikiwa nzuri utaweza kununua. Nguvu yako kama iko chini, pamoja na kujibidiisha, utatafuta mchele wa shilingi 1200 ambao utakuweka chini masaa mawili kuhakikisha umetoa kila jiwe, kila chuya na uchafu mwingine wowote ule. Leo hii nikiwatazama wote wamama wachungaji, na niwapongeze, mnapopita kuimba hapa mko vizuri, mmependeza, yani mko viwango. Tumesafiri kutoka nyumbani wote tuko Dodoma, kwa kuwa yani hakikisha ng'ombe wangu wanashiba, wanatoa maziwa vizuri. Sasa nikimaliza kukamua nikae nayo, lakini ili kuongeza nguvu yangu ya uchumi lazima niyasambaze, lazima niyauze, nipate pesa, alafu nitasema ninunue mchele wa 1200 au 1500, kitu kama hicho. Lazima tuuze ili tuweze kupata nguvu ya kununua vile tunavyohitaji. Jambo lingine la kuzingatia ili kukuza uchumi wetu kama wake za wachungaji, zaidi ya kununua, lazima mapato yazidi matumizi. Yaani maana yangu ni kwamba wewe unasuka, yani unasuka labda mkeka kwa ajili ya kutengeneza mikeka, unapata pesa. Hakikisha ili usuke mikeka mingine mitano, umeuza kwa faida, umeweza kuweka sehemu, yani akiba, umeweza kutoa fungu lako la kumi, umeweza kutoa sadaka kanisani, kwa sababu nimeona watu wengine ni watu wa miradi, na nikisema nimeona watu wengine nazungumzia wanawake wengine ni watu wa miradi, lakini utoaji wao wa sadaka, matoleo, ni mkono wa birika. Lakini ili tuweze kuwa wepesi, kama hivi leo tumetangaziwa, tumepewa bahasha, kesho tutoe sadaka maalum. Yaani mimi nakutia moyo tena, huu ni mkutano wa wake za wachungaji, tushinde ile mikutano mikuu ya WWK ambapo ukumbi unajaa chini, unajaa mpaka nje. Lakini sisi kwa sababu tunaelewa kazi hii inayofanyika ni kubwa kiasi gani, basi usiwe mwanamke wa kusema bahasha yangu maalum hii nitaweka 1000. Wanapotupa bahasha zile maalum, ni lengo ili yani ufanye utoe kile kinachogusa moyo wako. Sasa huwezi kufika kiwango hicho kama huna uwezo wa kuzalisha, huna uwezo wa kuongeza kipato, na wewe ukasema mwaka huu kama miaka miwili ile nimeenda Dodoma nimetoa 500 500, tena hiyo siku zile ilikuwa ile ya karatasi, sasa hivi ni lile gwala kwenye bahasha. Halafu kwa sababu bahasha hazikaguliwi, tukumbuke kwamba Mungu anaona moyo. Mwaka huu wazimie 1000 moja mbili mbili na acha. Inapoitwa sadaka maalum, kwa sababu sadaka maalum ni ile sadaka ya kujidhabihu, iwe maalum kweli. Kwa jinsi tulivyokuja, tumjaribu Mungu kwa sababu yeye anabadilisha hali. Kwa hiyo nimesema lazima mapato yazidi matumizi. Na kwa kuwa nazungumza na wanawake, niwatie moyo. Hakuna maajabu katika uchumi kuwa mzuri. Matumizi yanatofautiana na ndio kinachotutofautisha. Labda mchungaji ameleta posho yake mwisho wa mwezi aliyopata kanisani, iwe kubwa iwe ndogo, labda atakushirikisha, labda atakwambia hizi ziwe za matumizi. Jitahidi kusimama katika uwezo wenu. Usiende kwenye mkutano ukaona Mama Jeni amekuja na pochi nzuri ukapania kwamba na save hela yangu hii lazima na mimi nikanunue pochi kuliko yake. Tuishi sawasawa na uwezo Mungu aliotupa.
Kwa sababu Mungu anamuinua mke wa mchungaji kiwango kwa kiwango. Niwatolee ushuhuda huu, ni wa kwangu na niko huru kusema. Sisi tulipoenda kupanda kanisa mjini, Mungu alituhurumia. Mshirika mmoja tuliyekuwa naye kanisani akatoa shilingi 500,000. Akamwambia mchungaji, hizi pesa zitakusaidia huko mbele uendako. Hatukujua maana yake, na kweli mchungaji akaziweka. Tulipopata eneo la kwanza la kufanyia ibada, ilikuwa unalipa shilingi 300,000 Jumapili moja, ibada moja, mnamaliza mnaondoka. Na Mungu akatusaidia, siku ya kwanza tukawa na washirika 84, yani ile tu kutangaza kupita kusema, tukapata washirika 84. Hao na sadaka zao, si tumelipa ibada ile moja, sasa tunafikiria Jumapili ijayo tutafanyaje? Na ndio hapo tukamdhihirisha Mungu kwamba tumeitwa kwa eneo lile. Zikatosha, zilibaki zile 200,000, zikaongezeka na zile sadaka zilizotoka siku hiyo, tukapata ya kulipa tena. Yaani Mungu alitutendea maajabu. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu anatujua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuishi sawasawa na hali. Na wakati tunaanza huduma, nataka nikutie moyo na wewe unayesema hakukuwa na mshirika hata mmoja. Maadamu umeitwa, umeitika wito wa Bwana, Mungu hatakuacha, hatakutupa. Hata wewe ambaye asubuhi hii, mchana huu unakata tamaa, Mungu yupo, anaona pito lako. Na katika miaka hii ya moto wa uamsho utakuwa mmoja ya wake za wachungaji wenye makanisa makubwa na yenye uchumi mkubwa. Lakini sharti ni hivi, ukikubali na kutii moto wa uamsho, tutakula mema ya nchi. Amen. Sawa. Sasa kwa sisi wake za wachungaji, katika maisha yetu yote tujue kuna mahitaji ya lazima na kuna mahitaji ya muhimu. Yaani kama una magauni mawili, kwa nini ununue la tatu kama hakuna chakula nyumbani? Uchumi wa mke wa mchungaji unataka utumie akili. Kuna mahitaji ya lazima, kuna mahitaji ya lazima na yapo mahitaji ya muhimu. Yaani mahitaji ya muhimu labda kuongeza gauni, kuongeza kitenge. Umepita umeona mama mchungaji fulani anatembea juani na amevaa miwani ya jua, unasema na mimi nitanunua miwani ya jua. Hilo sio hitaji la lazima. Hitaji la lazima ni kuhakikisha mko vizuri nyumbani na huduma haipungui, inaendelea. Nasema hivyo kwa sababu Mungu ametupa nafasi maalum sana ya kuwa watumishi pamoja na waume zetu. Haijalishi kwamba unakubalika au hukubaliki utumishi wako, lakini Mungu ndio aliyekuita akakupa huo upendeleo kwa sababu alijua huyu ni mtumishi wangu, wewe unafaa kuwa ubavu wake. Kwa hiyo sisi sio wa kurudisha nyuma, ni kwamba hata siku moja baba akisema hela, yani sina hela kabisa mfukoni, unao uwezo wa kumwambia ile hela ya chakula uliotupa bado kuna shilingi 10,000, bado kuna shilingi 1,000, hii itakusaidia ukapande basi. Si anatiwa moyo? Lakini ukiwa huna hekima, uchumi wenu hauwezi kukua, siku zote itakuwa ni tabu na manunguniko. Na sisi wanawake tunajua sana kunungunika. Unakuja kwenye mkutano kama huu, askofu mkuu anazungumza mke wake alivyo baraka kwake, wewe utasema hujui ninayoyapitia. Lakini sisi kujua nafasi zetu na kuzisimamia ni kielelezo cha kutunza uchumi wa nyumbani mwetu, na waume zetu wakatuamini na wakajua na kuhakikisha kwamba huyu ndio mwenza wangu katika kulitumikia shauri la Bwana. Usitamani kurukaruka kufanya biashara kama wanavyofanya washirika. Sikatai, lazima tufanye shughuli, lazima tujishughulishe, tuingize kipato, lakini fanya kile kilicho cha uwezo wako.
Jitahidi, jitahidi sana mke wa mchungaji, kwa sababu wito wako wa kwanza ni kutumika, ni utumishi. Utunze huo na Mungu hatakuacha. Jambo lingine katika kuutunza uchumi, maanake hapo nimeeleza uchumi ni nini, ni kwamba sisi ni wanawake waombaji, waombolezaji. Mungu hufanya njia pasipo na njia tunapofika mahali palipokwama. Maanake katika mambo yetu yote maombi ndiyo silaha yetu, kwa sababu tunafundishwa hata katika mpango huo mkakati kwamba magoti yetu ndiyo yatakayotuwezesha kubadilisha hali na kupeleka Injili. Vivyo hivyo katika kile kitu tunachokifanya sisi wake za wachungaji lazima tumtangulize Mungu. Unaweza ukaona fursa 10 kidogo, lakini ukikaa na kutulia, ukimwomba Roho Mtakatifu atakuelekeza uweze kufanya kile ambacho unaweza kukifanya na kisiingilie huduma na kazi uliyoitiwa. Amen. Wakati mwingine ni mazingira. Hiyo ni namba 4. Yaani ni mazingira gani tunayofanyia kazi? Mazingira yetu hayafanani. Mimi nitasema mazingira ya mimi Dar es Salaam hayafanani na mazingira ya mke wa mchungaji aliyoko mbali kule, niseme Msanga Zarara, hamjui hilo jina. Yaani ni maeneo ambayo ni ya kimisheni. Kwa hiyo lazima nielewe, lazima nijue kwamba Mungu amenipa hii huduma na wajibu huu sio tu kwa ajili yangu, ila nikumbuke na kule ambako kuna shida. Wengine wanatoka kwenye makanisa ambayo nguvu yake iko chini sana, kama hivyo nilivyowatolea mfano, lakini bado tunao wajibu wa kupambana na kukidhi mahitaji ya familia kama chakula, mahali pa kuishi na mahitaji ya shule kwa watoto wetu. Mazingira yasitutese. Tukimwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alipitia mazingira magumu, lakini Biblia inatuambia kwamba hakunung'unika wala hakumtukana Mungu. Mungu akamkumbuka. Kwa hiyo kumbe kwenye Biblia tunao watu ambao wanaweza kututia moyo kwamba licha ya changamoto za kimazingira zinazotuzunguka, wote tunahitaji na tunaweza kuanza kuchukua hatua na kuongeza juhudi katika nyanja ya kukuza uchumi wa familia zetu, kwa sababu uchumi wa familia unapotulia, huduma pia ni rahisi, inakuwa nyepesi. Nitoe mfano wa kwangu tena, na nisamehe, lakini ndio kitu cha karibu nilichonacho. Sisi pale kanisani, mimi ni mchungaji kanisani, lakini mchungaji wa huduma za jamii, yani huduma maalum kwa wagonjwa, magereza, watoto wa mtaani na watoto wenye shida mbalimbali. Katika nafasi yangu kama mchungaji msaidizi, lazima nijishughulishe kwa mikono yangu, kwa sababu huduma zote za jamii zinahitaji fedha. Sasa kuliko kila wakati kukimbia na kusema nisaidieni kutoka kwenye mfuko wa kanisa au nichangieni ili twende tuwasaidie labda watoto ambao wana ulemavu, mimi kwa mikono yangu vile zile kazi ninazozifanya, na sio ngumu, hazinitoi kwenye huduma, ni huduma ni kazi ambazo ninazimudu. Mimi nafuga, nimewaambia, nafuga ng'ombe, nafuga peke yake inamtia moyo na hamasa, na wale wote watatu kwenye kamati, kila mtu atachanga pale panapopwelea, ndio tutakwenda kwa washirika kwa kutangaza kwamba tunakwenda magereza siku fulani, lakini siwezi kuchangia huduma ile ya magereza, wala wale hawawezi kuniona, pamoja na kwamba wananikubali, lakini kile kitendo cha mimi kuanza peke yake Kinatibua. Ni kama vile umechukua jiwe umetupa katikati ya mto, halafu ukaona, au bwawa inavyotengeneza yale mawimbi, si ndio jamani? Yaani ninachotaka kusema ni kwamba wewe mke wa mchungaji, kama msaidizi kwa mchungaji, hakikisha unao mchango unaoweza kusaidia kutegemeza huduma bila kwenda mbali sana kufanya vitu vikubwa, lakini vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, siku hizi karibu kila mtaa wa pili au watatu kuna shule. Wewe ni mke wa mchungaji, hujabahatika kusoma zaidi ya darasa la 7, wakati mwingine hata darasa hujaliona, lakini Mungu amekupa akili. Nenda kwa mwalimu mkuu, tengeneza urafiki naye, mwambie mimi naweza kupika mihogo tena ya kuchemsha, sizungumzia ya kukaanga. Mimi naweza, shambani kwangu kuna magimbi, naweza kuchemsha magimbi, niruhusu nije niuzie wanafunzi wakati ule wa mapumziko. Na katika kila nitakachouza labda nitatoa shilingi 1 au shilingi kadhaa kwa ajili ya kuchangia mfuko wa shule. Yaani lazima utangulie, na wewe ukiwa umemwomba Mungu utashangaa kibali atakachokupa. Yaani fursa ziko nyingi sana, huwezi kusema mimi ninapokaa hakuna biashara. Sasa chukulia kwamba wewe ni mwana wa mfalme, halafu unalohitaji, halafu umemwambia baba, halafu umeona zile fursa, halafu wakati unakwenda umeomba, Mungu atakupa kibali. Lakini sasa katika kibali ambacho unakitegemea kutoka kwa Mungu, nini kusudi lako la kufanya hii shughuli? Ni ili ushindane na wanawake wengine kuvaa? Ni ili mkienda kwenye kikao kama hivi uonekane na wewe unazo? Au lengo ni nini? Ni kuimarisha ile huduma ambayo Mungu amewapa na kuitegemeza familia yako ya mchungaji. Amen. Mnanielewa eh? Kwa hiyo sisi wake za wachungaji tukitoka mkutano huu ni agents wa mabadiliko. Yaani yale maisha ya kuinama, ya kunung'unika, ya kulalamika na kusema kwamba mimi ni tabu tu, changamoto. Kila mtu anazo changamoto. Kama sio za chakula nyumbani, ni ada ya mwanao. Kama sio ada ya mwanao, ni kwenda hospitali. Kama sio kwenda hospitali, ni hali yako ya ujauzito. Tukubali kwamba sisi tuko tayari kubadilika katika mazingira yale tunayoishi. Usitamani kutengeneza maandazi 800, 1000 wakati uwezo wako ni maandazi 20. Usifanye biashara anayofanya huyu kwa sababu anafanya. Mwisho mnaenda mnakaa pamoja, halafu yeye kwa sababu ameanza zamani, wateja wamemzoea, unakwenda na maandazi yako unarudi nayo. Uwe mbunifu katika kuongeza uchumi wangu. Badala ya kupika maandazi ya kawaida, niongeze na kayai, niongeze na kipimo cha sukari. Nikishawavuta wateja wangu, basi na mimi biashara yangu itaimarika. Yaani tunaweza kabisa kuleta mabadiliko. Na mabadiliko tunayoyaleta ni kufanya stability, yani kufanya, nitumie neno gani? Na mwalimu wa Kiswahili, stability katika huduma. Sawa, kuimarisha huduma, yani huduma zetu zisiyumbe, tusiwe watu wa kuombaomba, yani sisi tuwe tuko mstari wa mbele. Mfano mwingine nitawapa, mwaka huu ni katika huduma zile za jamii, tulikwenda mwaka jana kwa watoto ambao hawasikii wala hawaongei, yani ni mabubu na viziwi. Wakatuambia tunaomba tuje kanisani kwenu, tukawakaribisha. Sasa mwaka huu mwezi wa kwanza wamekuja, wakatuambia tunakuja wanafunzi 100, na walikuja kanisani wanafunzi 100. Sisi tukakaa na kamati yangu, tufanyeje? Tukasema tuwanunulie mabegi, ndani ya mabegi tutaweka penseli, tutaweka peni na madaftari. Ni watoto wa darasa la kwanza mpaka la 7. Ilibidi nianze mimi.
Kama mchungaji msaidizi kwa mume wangu, kabla ya kuwauliza wale wengine, tumejua bajeti yetu na wale wanafunzi walikuja. Niseme wala sio kwa kutamba, ukiacha soda ambazo kanisa liliamua kununua, lakini wale wanafunzi tuliweza, kila mwanafunzi alitoka na begi yake yenye madaftari na vifaa vingine vya shule. Lakini ni nini? Si kwamba ni kujisifu, lakini kuelewa wewe kama msaidizi kwa mchungaji, kwa sababu watu hawa wanataka kuja kanisani na wanataka angalau kila baada ya muda fulani waje kuabudu kwenye kanisa la kiroho, kwa sababu mnawapa neno. Wanakuja na walimu wao wale wanaotafsiri. Kwa hiyo wale wanatafsiri, sisi tunahubiri tu kama kawaida, lakini wao ndio wanaotafsiri. Nikawaona wale watoto walivyoshangilia, wana namna yao ya kushangilia, kwa sababu si hawawezi kusema, hawasikii. Kwa namna yao mimi machozi yalinitoka, kwa sababu ile kazi labda ilikuwa ndogo sana kwetu, lakini ule utukufu anaopokea Mungu kwa ajili ya lile tendo huwezi kufika. Na nasema hii kwa wale viziwi na mabubu, lakini huwezi kufika level hiyo kama ndani ya kanisa wewe mke wa mchungaji hujaona hitaji la mshirika wako. Nimesema kanisa letu ni la wanafunzi. Wanafunzi wanamaliza wa vyuo vikuu. Yaani Mungu amenipa kanisa la wasomi. Kwa hiyo kila mwaka wanamwagwa kutoka sio chuo kimoja, labda vyuo 7. Wengine wanarudi moja kwa moja nyumbani, lakini wengine kati yao wamekataliwa kwa sababu walikuwa Waislamu, wamekuja shule, wameamua kukata shauri, wazazi wao wamewakataa. Baada ya shule, labda wamesevu visenti vyao vichache, wataenda wapi? Ni kazi yangu mimi mama mchungaji kujua, labda siwezi kabisa, naweza nikamwona mchungaji, mama mchungaji wangu msaidizi, au nikawaona viongozi, nao viongozi ambao hawana shida, tukawasaidia. Ni mimi najua wale ambao miaka ile ya mwanzo tumewasaidia. Yaani unakaa kama mama mwisho wa wiki angalau nipate 10,000 ya kumsaidia afikishe Jumapili nyingine au apate kodi. Nimeona Mungu amewainua, amewapa kazi, wanaendelea. Hebu fikiri, nisingekuwa na chanzo fulani cha uchumi cha kuwashika mkono, inawezekana wengine wangerudi kijijini, kwani hatujui kwamba kuna wanafunzi wana degree zao wako nyumbani kijijini, badala ya kuwa msaada kwa wazazi wamekuwa mzigo. Lakini tukielewa wito tulioitiwa katika uchumi wa mke wa mchungaji, tunao wajibu. Ametuambia hapa Mama Magembe nguo anazotoa, nguo zake mwenyewe. Sasa tusipofikia kiwango hicho, Mungu je, atatuinuaje huduma zetu? Kwa sababu vile tunavyofanya kwa waume zetu na huduma ile Mungu aliyowapa, ile huduma kuu, tunawatia moyo, maono yanazidi kupanuka, utendaji unakuwa mkubwa, na mwisho wa yote Mungu ndio anayestahili kupokea utukufu. Nimesema sehemu ile ya pili, yani kesho tutazungumza habari za ujasiriamali. Lakini tunapozungumzia swala la kuongeza kipato kwa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, tunalenga suala la ujasiriamali. Ni muhimu kusoma mazingira ulionayo na kumwomba Mungu akupe wazo ambalo litakuwa linatatua changamoto fulani katika familia na katika huduma, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuingiza kipato. Mawazo yanayolenga kutatua mahitaji ya lazima na yale yanayolenga kutatua mahitaji muhimu ndio yenye tija nzuri. Kwa hiyo kanuni za ujasiriamali ni muhimu zizingatiwe kama utakavyoziona kesho, huku sisi tukijua katika ujasiriamali wetu wowote ule tunaowekeza, Mungu kwanza, yaani lile lengo la utumishi tuliloitiwa, bila kusahau kutoa mafungu yetu ya 10, kuwa waaminifu, kuwashirikisha waume zetu, kwa sababu kuna wengine wanafanya miradi hapa, nina uhakika hapa waume zao hawajui wanafanya miradi kiasi gani, wanapata pesa kiasi gani.
Na wengine wamefika mahali wamevuka mpaka, hata time muda ule wa kwenda kwenye ibada hawaendi kwenye ibada. Nakumbuka tulienda mahali fulani Mbeya, mama mmoja sio mke wa mchungaji, lakini akasema, nilipoamua kwamba kila semina inapokuja kanisani, time ile ya ibada, mimi nafunga duka. Nikamwambia Mungu nafanya hivi kama sadaka, kwa sababu sehemu ambayo amepewa kufanya biashara inazalisha, ina kipato sana. Lakini akashangaa, akitoka kanisani anafungua duka lake, wateja wanaokuja ni wengi kuliko ambapo angekaa muda ule wote wa ibada. Sasa ni zaidi sana kwetu sisi wake za wachungaji. Hatukutegemei wakati wa ibada ndio unazungusha ndizi mtaani, ndizi ndizi 200. Lazima tuwe kielelezo ili yule ujasiriamali wetu uweze kupata kibali. Na kwa sababu sisi ni viongozi na ni kielelezo, uongozi wako wa Kikristo lazima uelewe nguvu ulionayo. Yaani wewe mwenyewe ujitambue na nguvu ulionayo, na kuwa na hamasa na ushawishi ndani yako kwamba huduma yetu na mchungaji lazima ikue. Tuwekeze nguvu zetu, nimsaidie mtumishi wa Mungu, sio msaidizi tu wa mchungaji, katika hali zote, na kuimarisha na kudumisha huduma. Kama mimi ambaye nina kanisa la vijana, lazima sisi tuwe mfano kwao ili wajifunze, kwa sababu wao miaka ijayo ndio watakaosimama kwa wachungaji na wake za wachungaji. Ukibweteka mama mchungaji, hata heshima yako inapungua, lakini ukisimama katika mstari wako kama mke wa mchungaji, Mungu atakusaidia, Mungu atakutengenezea fursa mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Kesho tutaendelea. Muda wangu umekwisha. Naomba mama katibu mkuu aje aombe kwa ajili ya somo. Naamini mmeelewa na ufahamu wenu umepanuka, kwa maana sisi ni wanawake wa mabadiliko. Tumeamua kubadilika. Hatutakuwa wake za wachungaji wa kunyoosha miguu, bali ni wamama wachungaji wenye mzigo mioyoni mwetu wa kufanya kazi na waume zetu, kuimarisha uchumi wa nyumbani kwetu, ili huduma itulie na huduma ya kanisani iendelee mbele. Mungu awabariki. Karibu mama.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tuseme nini Bwana? Asante kwa kutupa maarifa, asante kwa kutujali, asante kwa kutuwazia mema. Asante Bwana kwa kumtumia mtumwa wako kunena siri hizi zitakazotufaa kwenye maisha yetu, kwa ajili ya utumishi wetu na kwa ajili ya huduma zetu. E Bwana, tunakubariki Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa kuwa kila mwanamke amepokea ile sehemu iliyo ya kwake. Baba, asante kwa sababu utatuwezesha tutakapoondoka mahali hapa. Mungu, hatutaenda kuwa kama vile tulivyokuwa mwanzo. Utatupa hatua mpya ya kutendea kazi yale yote tuliyojifunza mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila mama mchungaji, kwa sababu Bwana liko jambo jipya umefanya.